Ilikuwa sikukuu ya wanawake.
Inamaanisha
Ndio siku yao, lazima watambe. Lazima wafurahi. Hivyo unaweza kumwadhibu mke wako katika furaha yake? Basi ndio sisi tumemwachia kwa sababu goli lenyewe la Faulo. Faulo Tamolinga anashinda. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wao wafurahie kwamba wamepata tu tarehe 8 wamefurahi siku yao basi.
Tuliweza kuheshimu ile tarehe 8 ya siku ya wanawake duniani ili mwanamke kumbe tukaona kwamba akiwezeshwa anaweza. Na ndio maana tulivyoona kwamba vile tukawaachia wale washinde wanawake waendelee kufurahia. Ndio maana yake wewe hujui.
Wewe unaona hata staili zao za kushangilia lazima abonoke. Yaani staili gani sasa ya kushangilia mwanaume unaweza kushangilia vile wewe?
Alafu pia angalia sisi tulipoona tu wale pale wamefunga tukaona tuwaheshimu, tuwape heshima zao zote, tukawaachia wafunge waendelee kushangilia. Ila mwanamke mzuri ni yule anayekuza familia akazaa akaongezea. Wao wafurahie tarehe hiyo 8, ila ushindi hawana, kombe hawana, na hata FA tunawatoa, watabaki wanapanda mwendo kasi kutoka Gogoni mpaka Kimara. Wakitaka wafike Mbezi waunge mawili.
Mimi nataka kusaidie kitu kimoja, tuachie tusipate tabu. Mimi nataka nikusaidie kitu kwamba hivi, umesikia? Mpira sasa hivi tunatazama, tunaongea sana mdomoni. Lakini mpira katika klabu Simba iko juu sana. Wao wanaijua hiyo Simba, ndio maana wakajipanga vizuri vilivyo. Simba sisi tumechukulia mechi ile simple kawaida kama mechi zingine. Umeelewa vizuri? Wao wamechukulia kama vile ndo finali, kombe liko uwanjani. Umeelewa vizuri? Ndio maana akaloga loga wachezaji. Ndio maana unaona wachezaji wangu hawako fit fitness. Wewe mtu mpaka Feitoto kashinda kwa Mkude, wewe ushangai. Yaani wewe ushangai kama hata hii Feitoto. Sasa ndo misumari ile, umeelewa vizuri eh? Lakini mimi wachezaji wangu wamecheza kama kawaida fresh tu na tumekosa kosa nyingi sana. Na kwamba hivi angalia shangilia yao kwanza ile. Sawa? Ile shangilia ya kina mama. Na ile tarehe 8 ilikuwa siku yao kufurahia. Kwa hiyo Mungu si Asmani wamefurahia kweli. Nikwambie kitu. Hawa kutoka upande wa kushoto. Upande wa kushoto kuna nini? Kuna moyo, si ndio? Ukipendacho na kiweka wapi? Moyoni, si ndio eh? Sasa hebu Mheshimiwa Rais kavaa jezi, nembo iko upande gani? Kushoto. Kwa hiyo anapenda klabu gani? Anajua wanaume na kina nani hapo? Ndio hivyo sana nakwambia sasa ujue kwamba hivi Simba ndo klabu kubwa. Wao wanabaki kuwa historia, historia tu, mabingwa wa historia tu, watabaki hivyo hivyo milele na wataongea hivyo hivyo tu.
Alafu pia ukumbuke kitu kimoja, unaposema bingwa kihistoria, historia huwa iko kwa marehemu ndo anaandaliwa historia. Kwa hiyo hao wengine wote, mtu ambaye mzima hawezi kuwekewa historia, ila marehemu ndo anapewa historia yake, unapewa historia yake kwamba huyu alikuwa hivi hivi. Kwa hiyo Yanga amebaki na historia za marehemu tu, hana chochote anachojivunia, na ndio maana hata katika kushangilia anashangilia kimaskini skini mpaka mtu unabomoa mbele za watu ya rais.
Na ieleweke kwamba wale sio mabingwa wa kihistoria, wale wanaitwa mabingwa imebaki historia. Mabingwa imebaki historia, sio mabingwa wa kihistoria. Yanga ni mabingwa imebaki historia.
Wao wananchi.
Sisi ndio wenye nchi.
Sisi ndio wenye nchi.
Wananchi.
Wao wananchi, sisi wenye nchi.
Sisi ndio wenye nchi.
Wao wananchi, sisi wenye nchi.
Wenye nchi hao, wenye nchi ndio Simba.
Siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani. Kwa nini umkere mama yako?
Nimemaliza.
Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka. Hii ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, uwanja wa Taifa. Mwamuzi Martin Sanya anasema kabumbu ianze na Yanga ndio wanatangaza kabumbu ile. Mapinduzi Balama.
Hatutaki kutangaza mpira.
Hicho kilikuwa ni kionjo tu cha tarehe 8. Na wakumbusha tarehe 8 ilikuwaje?
Kwamba
Mimi nasema hivi, tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Mwanamke anaolewa. Bora. Msinisachi.
Ashinde goli 8 kama ashinde goli 8 kama alivyoshinda sisi.
Sasa mbona mmepoteza mchezo dhidi yao?
Wala
Yule mwanamke
Ile ni siku ya kina mama.
Amemtakizia mtoto wake. Umeona?
Ile siku ilikuwa ya kina mama.
Mbona mfuga Yanga sisi? Mlikuwa wapi? Mlikuwa mwanangu wachawi.
Ile ni siku ya kina mama. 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 Kina mama wana haki zao. Ile ni siku ya kina mama.
Tumempiga yeye. Mmempiga yeye. Anaongea sana kwamba
Ile ni siku ya kina mama, kina mama nao wana haki zao.
Yanga babu. Kile kivuli tu babu. Kile kivuli.
Wachezaji kutoka Singida na waleta Yanga.
Mpira Yanga amenifunga kwa sababu ya ushirikina. Njoo angalie mpira kesho.
Ile ilikuwa ni tarehe ya siku ya kina mama, tarehe 8, ile siku ya kina mama. Kina mama tuna kina haki, mwanamke apigwi bwana. Ile ni siku ya kina mama. Tumewacha haki zetu.
Bwana, mashabiki wa Simba,
Tungempiga mwanamke tungepelekwa mahakamani.
Kama ulivyosikia wangefungwa
Rudiane nao FA kama wao.
Basi useme inshallah.
Tunamuomba ingie FA finali tukutane naye.
Bwana, mashabiki wa Simba, mpaka wakati mwingine. Poa sawa, asante sana.